Ghasia hizo zinadaiwa kusababisha pia kuharibiwa kwa gari la matangazo la mgombea ubunge wa NCCR-Mageuzi katika jimbo la Bariadi, Askofu Erasmus Lilanga, ambapo majeruhi wa kisa hicho aliyelazwa hospitali ya Somanda iliyopo Bariadi, Kuria Juma, amezungumzia tukio hilo.
Walikuwa watu kama watatu. Alafu baadaye waliponivuta kwenye gari kutoka nje ndio wakaanza kunishambulia watu wengi wengi, sijawajua kwamba ni nani. Baada ya hapo ndo yule mwenzangu ndo akanichukua akanipeleka kwenye nani pale kwenye ofisi. Yaani nijisikia tu nauma kwenye nani kwenye sikio langu, alafu halisikii vizuri, alafu na kwenye vifua ndo nauma.
Mganga mfawidhi wa hospitali hiyo ya Somanda, Dr. Emmanuel Constantine, amesema hali ya majeruhi huyo inaendelea kuimarika, huku mgombea ubunge wa NCCR-Mageuzi jimbo la Bariadi akidai wafuasi wa CCM walivamia mkutano wake, kauli iliyopingwa pia na uongozi wa CCM kidai NCCR ndio wamevamia eneo la ofisi za chama hicho tawala.
Tulipokea huyu mgonjwa katika department ya dharura, kitengo chetu cha dharura, akiwa kwenye hali ambayo amepoteza fahamu. Kwanza tukasema kwa sababu huyu mgonjwa kipindi anafika alikuwa amepoteza fahamu kidogo kwa muda kama dakika 30, ambayo hiyo inaonyesha kabisa alikuwa na mshtuko wa ubongo kidogo. Pengine kushtuka kwa ubongo kunaweza kukapelekea hiyo hali alionayo ya kutokusikia vizuri kwa sasa hivi, japo tayari yuko full conscious, amegain fahamu na amebakiza hizo nani, kichwa kidogo kinauma.
Maumivu sana nasikia kwenye nani, kwenye kifua humu ndani. Mimi na bima, ndio maana nimekuja hapa, nataka nikachunguzwe kama ni maumivu mengine ya kawaida sawa sawa, na kama itakuwa sawa sawa, mimi niangalia uwezekano wa gari langu limevunjwa vioo vya gari, vioo vitatu vya gari, lakini gari ni zima. Ni CCM walitoka pale, nilithibitisha ni CCM kwa sababu hata vijana wangu, yuko kijana ambaye ni mgonjwa hapa, amethibitisha kwamba yeye ni wa CCM.
Walikuwepo watu wa NCCR-Mageuzi. Sasa walivyorudi wakaanza tena tafrani. Vijana wakaenda wakawasihi kwamba tunaomba muondoe gari yenu hapa na matangazo kwa sababu ni eneo la CCM. Baadaye wakakataa. Walipokataa akateremka bwana mmoja akaokota mawe na dereva naye akateremka akiwa na nondo, akataka kushambulia vijana wa CCM. Ndio vijana walipokusanyika wakaenda kudhibiti ile hali, basi ikawa imetokea tafrani kama ilivyotokea hivi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Richard Abwao amethibitisha kutokea kwa vurugu hizo za kisiasa.
Tulitafuta chanzo cha vurugu. Kama nilivyokuambia kwamba watu watatu wamekamatwa kutokana na vurugu hizi na uchunguzi wa polisi bado unaendelea.
Kutoka Bariadi mkoa wa Simiyu, Sita Tuma, EATV, Samuel.